Tunaanza taarifa zetu kuhusiana na sheria ambayo bila shaka iliibua mihemko miongoni mwa Wakenya na serikali sasa iko huru kutekeleza sheria ya fedha ya mwaka 2023 baada ya mahakama ya rufaa kutupilia mbali uamuzi wa mahakama kuu uliositisha utekelezaji wa sheria hiyo.
Jopo la majaji watatu wa mahakama hiyo wakiwemo Mohammed Warsame, Kathurima M'inoti na Hellen Omondi walisema limeridhishwa na ombi la serikali ila kuondolewa kwa maagizo hayo ambalo liliwasilishwa kupitia waziri wa fedha.
Halikadhalika, mahakama hiyo ilisema kwamba imeridhishwa na ombi la waziri wa fedha kupitia wakili mkuu wa serikali kuondolewa kwa maagizo hayo yaliyotolewa tarehe 10 mwezi Julai ya kusitisha utekelezaji wa sheria hiyo.
Uamuzi huo unamaanisha kuwa wafanyikazi wa umma watawajibika kulipa ada ya nyumba ya asilimia 1.5 ya mshahara kuanzia mwishoni mwa mwezi huu, bali na utekelezaji wa ushuru wa mafuta wa asilimia 16.
It is taxpayers' money that has been paying the remaining 8%, and that is a fact. So this 8% that you have been subsidizing by charging VAT on fuel at 8%, on for all the other supplies 16%, it means it is taxpayers' money that was paying this 8%. And this is what this proposal is curing.
When we were campaigning last election, Kenya Kwanza told us when they were launching their plan that the problem with fuel is taxation. We are going to look into taxation and we are going to reduce taxes on fuel. Now today, this afternoon, in a broad daylight, on the 22nd of June, they are telling us to increase taxes on fuel. What a paradox it is, Madam Chair.
Members are aware all marketers in this country have taken advantage of the varying interest rates. The problem that we have with claims, VAT claims on input tax, is because of these varying interest rates. And that is a fact that you cannot dispute.